Tuliamua kuwatoa washindi watatu kwa sababu wakati tunaanza kufanya gospel karaoke iliyopita hatukuwa na muda mrefu sana wa mazoezi, na kama walimu tusingewatendea haki watu kuwatoa tu, kwa sababu hata muda wa mazoezi ulikuwa sio wa kutosha, sio kama kipindi hiki ambacho tumejipanga. Sitaki kuongelea yajayo kwa sababu itakuwa na surprise nyingi, lakini kwa muda ule hatukuwa na muda mwingi sana wa mazoezi. Mazoezi yalikuwa machache, kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kwamba kila mmoja ambaye ameshiriki, hasa wale ambao wamebakia, wapate chance ya kuonyesha, na hata wakionyesha vile ambavyo wako navyo wapate kitu cha kuwatia moyo. Na ndio maana kulikuwa kuna washindi watatu, but this time I promise tutakuwa na muda wa mazoezi na tunahitaji mtu atoe kile alichokuwa nacho kwa bidii, kwa nguvu zake zote, akijua kwamba mshindi ni mmoja. Hatujaweka hii eti kwa sababu ya kumpendelea mtu, ila kila mmoja atiwe chachu, yani ajisikie hamu ya kuwa yeye ashinde. Kwa hiyo kila mmoja ajisikie hamu ya kuwa yeye ashinde. Unaweza usishinde in terms of pesa, kwa sababu unaona hata mashindano mengi tunaona mtu ambaye alishinda si mtu ambaye alifanikiwa sana baada ya mashindano. Unakuta mtu ambaye alikuwa mshindi wa 4 wa 3 baadaye alikuja kufanikiwa sana kuliko hata yule ambaye alipokea pesa. Kwa hiyo mimi hata pia swala la kusema kushinda, yule wa kwanza anaweza akashinda kwenye mashindano na akabweteka, ambaye alikuwa wa 10 au 20 akaja kumpita yule ambaye alikuwa mshindi na akapokea pesa pengine na akapata umaarufu.